Lengo letu ni hili. Sasa tunaposema haya tunawaletea kule, kumekuwa na baadhi ya madiwani wanasema hatuna taarifa. Mfumo wa uendeshaji wa serikali ni kupitia watendaji. Kwa hiyo baraza linakuja mara moja baada ya miezi mitatu. Kamati ya fedha inakutana mara moja kwa mwezi. Tutasubiri hicho kikao ndio mkurugenzi atoe maelekezo. Tulikwenda mkoani tukatathmini namna ya hali ya uendeshaji, watoto wanapokelewaje. Ndio ikaja wazo kwamba tutengeneze madawati, si kama wilaya ya Ikungi. Sasa tulipoleta hiyo ujumbe, kuna baadhi ya maeneo walianza kusema mtendaji anawaambia, wao wanasema hatuna taarifa. Hatuwezi kupelekea kila mtu. Mtendaji ndio laini yetu ya kupeleka ujumbe. Kwa hiyo ni waombe wakati mwingine mkiletewa, wewe mnapokea taarifa hizi. Lakini masikitiko yetu makubwa ambayo tunayo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mashariki aliombwa naye achangie madawati kwenye mfuko wa jimbo, na upo ulikuwa hujagawanywa, amekataa. Masikitiko makubwa sana. Masikitiko makubwa sana. Kamati inayogawa mfuko huo ipo hapo, mwenyekiti tu ndo hayupo, lakini tuliwasilisha uombi ili kupitia mkurugenzi, taarifa zilizorudi amekataa. Ni masikitiko makubwa kwa sababu ule mfuko ni hela ya serikali. Ile mfuko unaitwa mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo. Kwa kipindi hichi tumeona tatizo ni madawati. Ili jambo lingine alihitaji tu kutumia nguvu kubwa kuongea. Ndugu zanguni, naomba mpeleke huo ujumbe. Lakini kimsingi tunayo maelekezo maalum sasa kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, mkurugenzi nadhani mtayapata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alipokuja kutugawia madawati alituelekeza kwamba lazima sasa mfuko wa jimbo uwe unafanya kazi iliyolengwa, isiwe ni utashi wa mtu mmoja, kwa sababu fedha hizi ni za serikali mwisho wa siku. Niombe sana nitoe maelekezo kama kiongozi wa serikali ya wilaya, tutaendelea kusimamia mfuko wa jimbo ufanye kazi iliyolengwa. Hatuwezi kukubali watu wana changamoto alafu mfuko umekumbatiwa na kikundi cha watu wachache. Hatuwezi kukubali. Kuwa mwenyekiti wa mfuko wa jimbo haiondoi maana ya ule mfuko utumikeje, haiondoi. Kwa maelekezo ya waziri wa TAMISEMI, barua nadhani utapata mkurugenzi, ni kwamba sasa kama mwenyekiti wa mfuko wa jimbo hayupo, ielekezwe kwamba baraza hili, mheshimiwa mwenyekiti, itachagua mwenyekiti kutoka jimbo hilo, miongoni mwao awe mwenyekiti mpaka hapo mwenyewe mwenyekiti atakapokuja. Sababu sasa haya mambo ni ya Mungu. Kama mtu anaumwa, yuko kule kwenye matibabu na yuko nje ya nchi, hatuna namna. Huku mambo lazima yaende. Kwa hata maamuzi haya ya kuamua kwamba iwe mfuko uchangie hata madawati, imebidi kuwa na mawasiliano hayo. Na kwa sababu hayupo, akajibu kwamba hamna, msitoe mfuko huo kwenye madawati. Jambo hili linasikitisha sana. Kwa hiyo kupitia hili niwaombe sana, bahati nzuri wajumbe mpo humu, naomba mpeleke huo ujumbe kwamba serikali itafanya maamuzi ili fedha hizi zitumike kama ilivyo.